Na inyuĩ mwanona tukietha uhoro wa ma. Si mshatuona tukitafuta ukweli? Na sisi tutaendelea kuzungumza maneno ya ukweli na kutafuta mahala ukweli ambapo upo. Ninakumbuka sana katika yale maandishi ya Daudi. When God wanted to prepare David to go and lead the children of Israel, he put him through a test and some interviews. Akaambiwa wewe ndio utakuwa unachunga kondoo za baba ya. Na wakati David aliona kondoo zikija kuliwa na zile duba na zile bears, si aling'ang'ana nazo? Hii nchi yetu imeharibika na imedhoofika. I want to tell you this country is being devoured by bears of corruption, bears of selling our properties kama Adani. Sasa si mnajua Adani amenunua uwanja. Nyinyi ndio mlisema uwanja iuzwe. Na si mliona kuna Mheshimiwa Rigathi Gachagua? Mlifurahia vile alifanywa? The Bible says, what shall we do when the foundations are shaken? What shall the righteous do when the foundations are? The righteous shall rise up and put the armor of the gospel armor and rise up and call out, this is wrong. And that is what we are prepared to do with His Excellency Kalonzo. Huyu tumemwangalia, tumeona vile walifanya na Kibaki, tumeona ndugu yake Wamalwa vile walifanya na Kibaki, na tukajua hapa ndipo nchi ambapo inaelekea. We need somebody. Hii nchi inataka mtu atatuliza maneno yatulie kidogo, hii speed hatuijui. Huyu jamaa ametosha ama hajatosha? Huyu jamaa ako sawa, yuko sawa? Huyu jamaa ni mcha Mungu, sio mcha Mungu? Huyu jamaa atatuliza nchi, atatuliza nchi? Na kuna rafiki yetu sana anaitwa Wamalwa, Eugene Wamalwa. Walituliza nchi wakati nchi ilikuwa imeharibiwa na serikali ya KANU. Na sasa tumerudi katika ile serikali ya KANU tena. Tunataka akina Wamalwa washikane, washikane na Kioni, washikane na Kalonzo, waende watafute Rigathi, tuunde serikali, tutengeneze nchi. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mko tayari? We must rise up. Nimeona pale inasema, je, kuna jambo ambalo lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu? Kuna jambo ambalo haliwezi kuwezekana kwa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Njiru. Sasa tuko na mheshimiwa ambaye ni